Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Leo ningependa kukupatia mtazamaji zawadi hii, zawadi ya dua ambayo kwamba imekusanya mambo matano muhimu tunayoyatafuta katika maisha yetu. Yoyote atakayepata mambo hayo matano, bila shaka ataishi kwa furaha, happiness na utulivu wa moyo. Jambo la kwanza, tunahitajia Allah atusamehe makosa yetu. Jambo la pili, tunahitajia Allah turehemu. Jambo la tatu, tunahitajia Allah atupatie afya na uzima. Jambo la nne, tunahitajia Allah tuongoze njia inayomridhisha yeye. Na jambo la tano, tunahitajia Allah tabaraka wa taala turuzuku riziki ya halali ambayo kwamba ni mzuri. Basi nakufundisha dua hii, usiache kuikariri na kuisoma kila wakati. Iwapo maisha yako ni ya dhiki na kipato chako unapata kwa tabu, bila shaka ukiwa na yakini na yule unayemuomba kwamba yukusikia, bila shaka atakupatia faraja. Hahitaji wewe umweleze shida zako ndo ajue, anajua shida zako kabla hujamueleza, lakini tu anangojea umweleze ili unyenyekee mbele yake, kwa kuwa anafurahika mja wake akinyenyekea kumwomba yeye. Omba dua hii wala usichoke. Dua inasema: Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, Allahumma hdini, Allahumma afini, Allahumma rzuqni. E Mola wangu nisamehe, e Mola wangu nirehemu, e Mola wangu niongoze, e Mola wangu niruzuku, e Mola wangu nipatie afya nzuri. Bila shaka Allah akakusamehe, akakurehemu, kisha akakuongoza na akakupatia riziki iliyokuwa mzuri, kisha ukapata afya ya kufanya yale yanayomridhisha, utaishi na happiness hapa duniani na kesho kaburini, hata pia kesho akhera. Hii ni zawadi nzuri sana. Tafadhali usiache zawadi hii ibakie kwako tu, wafikishie wengine na wao wapate zawadi yenye thamani kama hii. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.